Nyuma kamwe. Sijui nikipitia katika mapito gani sitarudi nyuma kamwe. Kwa hiyo ibada ya meza ya Bwana si ya kufanya tu. Yaani shemasi anapitisha pale mikate mkate vile na vile viglasi, basi unachukua tu, nasubiri mchungaji sema tule wote na tunywe wote na kunywa. Tukitaka kusoma kule kwa Wakorintho anasema kabla ya kula na kunywa kila mtu na atafakari, ajihoji mwenyewe. Kwa nini unafanya commitment mpya pale? Sasa wenzetu wanaotumia sakramenti wanakwenda serious vile vile, kwa sababu nenda tu hata kwenye msiba tu, kwenye misiba tu ya wenzetu hii kanisani pale, kanisani wenzetu wanafanya sakramenti hiyo, wanakunywa hiyo meza ya Bwana kwenye ibada za misiba, kwenye harusi wanafanya. Sasa nenda kwenye msiba, alafu inakuja ile sakramenti meza ya Bwana, wanatangaza kabisa wanaopaswa kushiriki ni Wakristo waaminifu, no, Wakatoliki waaminifu. Oh, eti nimesema Wakatoliki. Nimeenda kwenye kanisa hilo, Wakatoliki waaminifu. Kwa hiyo kumbe wenzetu wanaangalia kwamba kama kuna kitu fulani hivi usije ukashiriki hapa, na kama sio Mkatoliki usije ukashiriki hapa, kwa sababu hawaamini madhehebu mengine kama wako safi kama wao, kulingana na ile tamko la au lile jina la sakramenti. Kwa hiyo meza ya Bwana kwa tafsiri hii si kitu chepesi kiasi kile tunachofikiria sisi. Tutakuja kusoma kule mbele wakati wa kushiriki tunatakiwa kuwa na mazingira gani. Lakini kwa tafsiri nyingine, sakramenti maana yake ni ibada muhimu au maalum sana ambayo hutambuliwa kwa umuhimu mkubwa. Sakramenti kwa Kikristo au kwa tafsiri nyingine ni ibada ya Kikristo ambayo inatambuliwa kwa umuhimu mkubwa. Na kwa hilo neno sakramenti, wenzetu wametohoa wakawa na sakramenti nyingine saba au ibada nyingine saba. Wenzetu wana sakramenti ya ubatizo ambayo ni sawa pia. Ukienda kubatizwa kwenye maji mengi ni kama unasema mimi na Yesu sasa nimeamua kufa na kufufuka pamoja na Yesu. Kama ni kufa nitakufa nikiwa katika Kristo Yesu, alafu nifufuke pamoja na Kristo Yesu. Ile ubatizo wa kwetu sisi. Na wenzetu ubatizo wa kwao wao wamechukulia kwamba ni agano pia, kwamba ukibatizwa ni agano la kushikamana na Yesu milele. Alafu kuna sakramenti ya kipaimara, kuna sakramenti ya Ekaristi ambayo ndio hiyo meza ya Bwana, kuna sakramenti ya kitubio, kuna sakramenti ya mpako mtakatifu, kuna sakramenti ya daraja takatifu na kuna sakramenti ya ndoa. Yote hayo ukiangalia ni kama maagano. Ndoa ya Kikristo, ukifunga ndoa ya Kikristo ni agano lile, hakuna kuvunja ndoa ya Kikristo. Ikitokea mmekorofishana utajua wewe mwenyewe na Mungu wako, lakini hata mahakama pia kutenganisha ndoa za Kikristo ni vigumu sana. Kwa hiyo hiyo tafsiri ya kwamba ni agano, ni kama ni kiapo, inakwenda sawa kwenye ndoa, kwenye ubatizo, hata kwenye ule mpako wa mwisho, mpako mtakatifu. Ule mpako mtakatifu maana yake ni kwamba mtu ameugua, alafu wanaona sasa amekata tamaa, wanasema tumuite baba paroko, baba padre aje ampe upako wa mwisho. Ile pia ni tamko, ni agano. Uko tayari? Niko tayari. Sema maneno haya, alafu ukipakwa mafuta haya kwa jina la Baba na Mwana utakufa kweli, kwa sababu ya ni kama kiapo. Kwa hiyo wenzetu wana hizo sakramenti, sisi hatuziiti sakramenti, lakini tunaita ni maagizo, ingawa hatunayo kama hivyo ambavyo wao wanayo. Jina lingine la meza ya Bwana ni chakula cha Bwana. Chakula cha Bwana. Kwa nini inaitwa chakula cha Bwana? Ni kwa sababu wakati wa maadhimisho ya Pasaka walikuwa wanakula chakula kabisa. Yaani ile desturi ya kula chakula cha Pasaka ilikuwa ni chakula kabisa. Ilikuwa ni chakula kabisa. Lakini Wakati Bwana Yesu anakula ile Pasaka, ile Pasaka ya kawaida ile ya Kiisraeli ile, sasa hapo hapo naye akaingiza ya kwake. Hebu tusome kwenye Mathayo. Mathayo sura 26. Ni kama pale tuposoma kwenye Luka, lakini sasa tumsome Mathayo. Mathayo sura 26, tuanzie mstari wa 17, alafu tutaruka kidogo. Mathayo 26 mstari wa 17 anasema vile vile, sio hapo. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu. Nimesema ile maadhimisho ya Pasaka ilikuwa ni siku 7 Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka? Akasema, nendeni mjini kwa mtu fulani mkamwambie, mwalimu asema, majira yangu ni karibu kwako, nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Kwa hiyo ilikuwa ni maandalizi ya Pasaka ya siku 7 ile. Mstari wa 26. Na walipokuwa wakila, sasa nasema kwamba Pasaka chakula kinaitwa chakula cha Bwana kwa sababu wakati ule ilikuwa ni chakula kabisa, lakini Bwana Yesu aka-introduce ile agizo lake pale kwenye kile chakula cha Pasaka. Mstari wa 26. Na walipokuwa wakila, Yesu akatoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Pointi yangu iko pale pande. Walipokuwa wakila kile chakula cha Pasaka kile cha kawaida kile, akachukua mkate mmoja miongoni mwa ile mikate au vyakula vingine, akaumega, akasema, twaeni huu mle kama mwili wangu. Kwa hiyo inaitwa chakula cha Bwana kwa sababu wakati ule ilikuwa Bwana Yesu ameingiza wakati wa chakula kile cha Pasaka ambayo ni agizo la kule kwenye Agano la Kale. Wenzetu wa kanisa la kwanza kusoma kwenye Matendo ya Mitume inaonyesha kwamba wakawa wanasema kwamba walikuwa wakiumega mkate nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo ni kitu hicho hicho Bwana Yesu alichoagiza, baadaye wakafanya wanaenda nyumba kwa nyumba, ambapo ni kwenye chakula hicho hicho. Na utakuja kuona kwenye chakula hicho hicho kule mbele Paulo anapofafanua kwamba mnakutanika mnakula, lakini hamna utaratibu. Kama vipi si mtu angekula kwake, mbona mnakuja kufanya fujo kwenye chakula cha Bwana? Kwa hiyo ilikuwa ni chakula cha kawaida kabisa, vyakula vinaletwa alafu watu wanakula kama ushirika. Lakini hapo hapo katikati ndio kunatokea na hicho chakula cha Bwana. Baadaye Paulo akatoa utaratibu kule kwenye Wakorintho wa kwanza, tutakuja kusoma baadaye. Jina lingine inaitwa ushirika mtakatifu. Kwa nini inaitwa ushirika mtakatifu? Ushirika mtakatifu maana yake ni kukumbuka na kutangaza upya ushirika wako na Kristo Yesu. Ushirika mtakatifu. Unakumbuka mimi ni mshirika wa Yesu. Unakumbuka mimi nimeokoka. Kwa hiyo unajikumbusha ama unajiungamanisha upya ule ushirika wako kwa damu ya Kristo Yesu. Tumesema kwamba kunywa damu ni kama agano. Na huku Bwana Yesu mwenyewe amesema kwamba kama agano langu, ile damu yake, damu ya agano. Kwa hiyo unapokula agano, unapokunywa damu unakula agano, ni patano, kama kiapo fulani hivi. Kwa hiyo ushirika mtakatifu kwa jina lingine au kwa maana nyingine ni kukumbuka na kutangaza upya ushirika wako na Kristo Yesu. Lakini wakati huo huo tumesema kule kwamba anayepaswa kushiriki ni mshirika mwaminifu. Mshirika mwaminifu. Na kile ni chakula cha pamoja kuleta ushirika. Kwa hiyo kinaitwa ushirika mtakatifu kwa sababu inaleta ushirika kati yangu mimi na mshirika mwingine. Tukija kusoma kule kwenye hata ukisoma Mathayo anasema kwamba kama Una neno na ndugu yako, yaani mshirika mwenzako. Hata sadaka usiende kutoa. Utaendaje kutoa wakati unachukiana na mwenzako? Sasa kwenye ushirika mtakatifu au kwenye meza ya Bwana, kama hamko vizuri na mwenzako, alafu unapita pale unakunywa kiapo damu ya Yesu, mimi ni mshirika wa Yesu, kwa pembeni hamko naye vizuri. Mara nyingine ni sisi pia, ni mtu na mke wake, mtu na mume wake, hatuko vizuri. Alafu mimi napita mbele comfortably kabisa, yani kwa raha zote, napokea ushirika mkate na damu ya Kristo, au nakuja kutoa sadaka zangu vizuri kabisa. Kwa hiyo ushirika mtakatifu unatukumbusha pia kwamba hivi ushirika wangu na Mungu uko sawa? Ushirika wangu na washirika wengine uko sawa? Ushirika wangu na kanisa uko sawa? Ndio maana ya neno hilo au jina hilo la ushirika mtakatifu. Jina lingine ni komunio. Komunio tuliona pale mwanzoni kama maadhimisho. Kwa hiyo maadhimisho yanaita na watu wengine. Maadhimisho huwezi kufanya peke yako, unaita na watu wengine ambao mna common interest, mmeelewana. Manake hata kwenye harusi kama mtu hamko vizuri hawezi kuja kwenye harusi yako. Kwa hiyo unakuta wale ambao uko nao karibu ndio wanakuja kwenye harusi yako au kwenye kumbukumbu fulani unayofanya. Kwa hiyo hata komunio ni hivyo hivyo, ni kumbukumbu au kushiriki maadhimisho kwa pamoja. Kwa hiyo pale nia ya pamoja ama ushirika wa pamoja ili tendo hilo lifanyike katika utimilifu wake. Mpaka hapo, kama kuna swali, kama kuna mtu anahitaji ufafanuzi ama kuna mtu anaongezea kwamba sisi kule kanisani tulikotoka au kanisani kwetu huwa tunafanya hivi pia, katika hayo ambayo tumeshasema, agizo na maana ya meza ya Bwana na hayo majina ya meza ya Bwana. Kuna mtu ananyongeza, kuna mtu ana swali? Karibu, ile maiki nyingine ipo. Nurdin, tupe maiki nyingine hapo. Ampe dada pale pale nyuma kabisa. Yule pale unayemwangalia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanzo kabisa kwenye utangulizi umesema kwamba jina la Yesu lina majina mengine kutokana na tamaduni za huko Israeli. Sasa ili kutumia jina la Yesu lenye nguvu kwa watu wa kule, wanafanyaje kutofautisha kati ya jina la Yesu la sijui niseme la common lile na hilo jina la Yesu kama jina la Yesu?
Sisi tunatumiaje? Tunaongeza na yani tunaongeza na jina la Yesu. Sisi tunasema kwa jina la Yesu kwa sababu imani yenu iko hivyo. Lakini wenzetu wanatoa kabisa jina lake Yesu ni Yesu wa Nazareti. Huku kwenye maandiko imeandikwa kabisa Yesu wa Nazareti, kumtofautisha na mayesu wengine. Haya, Nurdin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kwenye nyaraka za Paulo kuna Yesu mwingine hapo anaitwa Yesu aitwaye Yusto.
Sawa.
Alikuwa mmoja kati ya wahudumu wa Injili.
Sawa.
Lakini kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume Paulo alipambana na bwana mmoja alikuwa anaitwa Bar Yesu, chawi kabisa, aliyempofusha macho, alikuwa anapinga Injili kabisa.
Sawa. Sawa.
Sasa sisi Yesu wetu haitwi tu Yesu, pamoja na Nazareti anaitwa Yesu Kristo.
Sawa kabisa.
Lazima Kristo hiyo iwepo.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo cha ziada ama cheo kikubwa ni Kristo. Asante.
Swali lingine? Haya, basi tuendelee sasa. Swali linalofuata, tunapaswa kushiriki mara ngapi? Hilo sasa kwa sababu tumeshafundisha kule nyuma, si mnaweza mkajibu? Kulingana na maandiko tuliyosoma hapa, tunapaswa kushiriki meza ya Bwana mara ngapi? Sasa mnipe mikono. Mbwaga simama bwana, wape maiki, mpe tu maiki mtu yote. Mara ngapi tushiriki meza ya Bwana?
Tunatakiwa tushiriki meza ya Bwana kila mara kwa ukumbusho wake.
Kila mara mara ngapi? Yaani kila, nataka hiyo kila mara hiyo mara ngapi? Huku tumeambiwa fanyeni hivi, Bwana Yesu amesema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kule kwenye Kutoka amesema hivi, mnafanya hivi kila mwaka, tena na tarehe ikatolewa. Sasa sisi Wakristo sasa hivi tunapaswa kushiriki mara ngapi? Kwa mwezi au kwa mwaka au kwa siku? Bwana, sio swali gumu. Jibu mwenyewe, mpe Nurdin kule.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kushiriki, naona hakuna andiko kwenye Biblia ni mara ngapi, na kama hakijaandikwa manake hiyo haipo, lakini nafikiri ni kushiriki kulingana na utaratibu wa mahali husika.
Sawa.
Yani nafikiri kuna wengine wanashiriki kila Jumapili, lakini nategemea na utaratibu labda wa mtumishi. Kwa mfano sisi hapa wachungaji wetu tunao wenyewe, nafikiri wanakuwa na ratiba nzuri zaidi kuhusu ratiba tushiriki mara ngapi hiyo meza ya Bwana.
Sawa. Amesema hivi, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tukasema meza ya Bwana ni kumbukumbu, ni maadhimisho ya kukumbuka. Kama ni maadhimisho ama kama ni kumbukumbu, tunaweza tukafanya kila siku kweli? Kila siku nafanya kumbukumbu, kila siku nafanya kumbukumbu. Yaani kila siku una birthday kwa mfano. Kila siku unakumbuka baba na mama walikufa tarehe fulani. Hapo tunataka kwanza hapo tukubaliane, tunafanya kila siku. Kwa hiyo sio kila siku. Sasa zile intervals ndio kama alivyosema Nurdin kule, inategemea sasa na uongozi wa dhehebu ama wa kanisa fulani. Lakini agizo tulilopewa kwenye Kutoka ni kila mwaka. Agizo la Bwana Yesu amesema hivi, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hakusema mara ngapi. Lakini ile tuneno kumbukumbu si kumbukumbu ya kila siku. Huwezi kufanya maadhimisho kila siku. Sasa wenzetu wanafanya kwa sababu ndivyo walivyojiamulia. Kama kuna msiba Jumatano watafanya. Jumapili kuna, Jumamosi kuna harusi watafanya. Jumapili kuna ibada watafanya. Hiyo maadhimisho walivyochukulia wenzetu. Ila sisi hatufanyi maadhimisho ya namna hiyo kila Jumapili. Kwa kawaida tunasema kwa kawaida kumbukumbu unafanywa si kila siku, ila inafanywa mara kwa mara. Haifanywi mara kwa mara, ila inafanyika baada ya muda fulani au vipindi fulani kupita. Ndio maana ya kumbukumbu. Ndio maana sisi hatufanyi kila siku kutokana na agizo lenyewe. Kwa hiyo kama alivyosema Nurdin, sisi tuna kalenda ya kanisa. Kwenye kalenda ya kanisa unakuta ni kama kila baada ya miezi mitatu. Kila baada ya miezi mitatu tunafanya. Lakini pia haikatazwi kwamba mnaweza mkafanya kila mwezi. Lakini pointi yangu ni kwamba fanyeni hivi kwa ukumbusho. Na ile kumbukumbu huwezi kufanya Jumatano, Jumamosi, Jumapili, jamani. Haya. Nataka tuweke kuweka nani kidogo sawa hapo. Swali la tano. Ni nani anayepaswa kushiriki? Nani anayepaswa kushiriki? Kule kwenye Kutoka walipewa utaratibu huo huo. Kutoka sura ya 12 Mungu aliwaambia pale mpaka na watu wanaopaswa kushiriki. Kutoka sura ya 12 mstari wa 43. Bwana akamwambia Musa na Haruni, amri ya Pasaka ni hii, mtu mgeni asimle. Mgeni manake si Mwisraeli. Mtu mgeni asimle huyo Pasaka, lakini mtumishi wa mtu awaye yoyote aliyenunuliwa kwa fedha, ukiisha kumtahiri, ndipo hapo atamla Pasaka. Manake baada ya kufuata taratibu zile za Kiyahudi, wakati ule watumwa walikuwa wananunuliwa. Kwa hiyo ukimnunua mtumwa, ukimtahiri akiwa hii, basi huyo umemfanya sasa ni Mwisraeli, anapaswa kushiriki. Akae kwenu hali ya ugeni na mtumishi aliyeajiriwa wasimle Pasaka. Na aliye ndani ya nyumba mmoja usichukue nje ya nyumba nyama yako yoyote, wala msivunje mfupa wake wao wote. Kwa hiyo wenzetu walikuwa wanakula wale wenyeji ama wana wa Israeli wanaowafahamu. Ukienda kwenye makanisa ya wenzetu, si ndio wanasema hivyo kwamba kama wewe sio Mkatoliki huruhusiwi kula, wewe ni mgeni kwenye ile kanisa. Ila sisi wa TAG tuna ukarimu mkubwa sana. Yaani hatufuatilii sana kuona huyu kweli ni mshirika huyu, au kwa sababu tuko wengi. Lakini maagizo ni kwamba mgeni asile ambaye si miongoni mwa wale. Sasa tuangalie tunavyopewa ufafanuzi. Nani awe anashiriki meza ya Bwana? Mshirika mwaminifu wa kanisa husika. Na wenzetu wanazingatia hilo kwamba uwe mshirika wa kanisa lile. Kama ni Mkatoliki umetoka kanisa lingine kule, wakati wa kushiriki watakukamata tu, kwa sababu wakati unapewa ile mkate kuna maneno unatakiwa ujibu. Sasa kama yale huyajui, wataona sio wewe. Kwa mfano unapita pale alafu unajifanya mimi si nani tu, ngoja niende. Alafu unasema, unafika pale, tumsifu Yesu Kristo. Wewe hujui kujibu milele amina. Unapewa mwanakondoo ameshinda. Huwezi kujibu tafsiri ya mwanakondoo ameshinda. Wanaona huyu sio, ondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anatakiwa mshirika mwaminifu. Na sisi vile vile tunataka mshirika mwaminifu aliye safi moyoni mwake, aliyetubu dhambi zake na kuziacha, ndio anapaswa kushiriki. Au tuseme kwa kifupi, ni mtu aliyeokoka na anayeishi maisha matakatifu, mtu ambaye ana mahusiano mazuri na Mungu. Tutakuja kusoma kwenye Wakorintho Ijumaa, kwenye Wakorintho wa kwanza Paulo ametoa maelekezo mazuri pale, lakini nadondoa tu kwamba mtu mwenye mahusiano mazuri na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya zile tafsiri za majina ya ubatizo ya meza ya Bwana, sacramentum. Kama unakula kiapo alafu huna mahusiano mazuri na Mungu, kule kwenye maandiko anasema unajichukulia hatia mwenyewe. Kwa hiyo anayepaswa kushiriki ni mtu ambaye ameokoka, anaishi maisha mazuri, mahusiano mazuri na Mungu wake, lakini pia mwenye mahusiano mazuri na washirika wenzake, ambaye hana kizuizi cha dhambi. Kwetu sisi, mtu yule ambaye amewekewa kizuizi cha dhambi ni mtu aliyetengwa. Kwa hiyo kama hujatengwa una ruksa ya kushiriki. Kama umetengwa ndio unaambiwa wewe umetengwa, usishiriki meza ya Bwana mpaka hapo utakapofunguliwa. Sasa yule ni kutengwa ambapo tayari umeshatangazwa. Lakini mara nyingine huku moyoni kuna mambo mengi tu ambayo mwenyewe unayafahamu au na washirika wengine wanakufahamu pia.
Kwamba huyu bwana sio mwaminifu, lakini basi tu ni kwamba hajatengwa, lakini sio mwaminifu. Na wewe mwenyewe pia unajifahamu. Si dhamiri inashuhudia jamani? Dhamiri yako mwenyewe inashuhudia. Zamani sana mchungaji Ruth alifundisha kwamba Mungu ametuwekea dhamiri huku kwenye mioyo yetu kama saa. Hizi saa hizi unaona zinatembea cha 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 cha. Kuna siku so, hivi saa iko sawa? Mchungaji anauliza iko sawa? Ukiangalia hapana mchungaji haiko sawa. Kwa nini? Imesimama. Yule mshari mwingine unapiga tu cha cha cha, lakini umesimama pale pale. Sasa huku kwenye moyo Mungu ametuwekea dhamiri ambayo na yenyewe ina search, inazunguka huko kwenye moyo cha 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 cha. Ikifika mahali kuna doa inagonga tu pale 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 mpaka unakosa amani wewe mwenyewe. Lakini sasa na watu wa Mungu wengine na wenyewe wanaona huyu mbona kama tunakosa naye amani. Sasa ukijikuta ni mtu wa namna hiyo, siku meza ya Bwana inapitishwa hapa na mkate na kale kadivai, usichukue, usije ukajiwekea hukumu mwenyewe moyoni mwako. Anayepaswa kushiriki. Hebu tusome Wakorintho wa kwanza sura ya 11. Ijumaa tutaisoma hiyo sura vizuri. Wakorintho wa kwanza imefafanua vizuri sana mambo ya ushirika, lakini leo tusome kaandiko kamoja. Wakorintho wa kwanza sura ya 11, nisome mstari wa 18 au tuanzie mstari wa 17. Asema, lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Yaani mnapokusanyika kwa ajili ya chakula cha Bwana, mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa nini? Mstari wa 18. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki. Kwa maana lazima mkutanikapo pamoja haiwezekani kula chakula cha Bwana, kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake na kula. Lakini neno nalotaka hapo ni kwamba kwa maana mkutanikapo kwa hasara, kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki nusu sadiki. Kwa hiyo kama kuna faraka kanisani miongoni mwa watu, yani miongoni mwa washirika kuna mfarakano fulani, mimi na fulani hatuelewani, mimi na fulani hatuzungumzi, yani kabisa tunapishana hivi, eh? Ni faraka. Sasa kama kuna mfarakano kati ya mtu na mtu, mnakulaje chakula cha Bwana? Alafu hii chain, huu mnyororo huu wa kwamba sisi ni washirika unakuwaje? Unavunjika ule mnyororo. Kwa hiyo mtu anayepaswa kushiriki ni mtu yule ambaye hana mafarakano na washirika wengine, hana neno na wamshirika mwingine. Sasa hayo mchungaji wala hayajui, ni sisi, ni mimi mwenyewe ndiye najua. Kwani mimi nikimsalimia mchungaji, Bwana Yesu asifiwe mchungaji, shikamoo mchungaji, anaweza akagundua huko moyoni mwangu mna nini? Sio rahisi. Anaweza akajua, kama mtumishi wa Mungu anaweza akajua, lakini huyu mbona kama hivi yuko hivi, eh? Sio kawaida yake. Lakini sana sana anayejijua ni wewe mwenyewe. Sasa kama unajijua kuna faraka na washirika wenzako, hauko vizuri, mimi nakuomba tu, yaani siku ile wala usijisikie vibaya nikipitisha au shemasi akipitisha, sema pitisha huko, sema tu hivi, fanya tu hivi, wewe atajua kwamba mwenzangu bado anajitengeneza. Wenzetu kienda kwenye zile misa zao, kabla ya pale kuna sala ya kitubio. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa mimi, kwa maneno, kwa matendo na nini na nini. Mnatubu pale, alafu ndio uweze kwenda kushiriki meza ya Bwana. Sasa inawezekana pia hata mchungaji hapa akatuongoza kabla ya meza ya Bwana, hebu mnifuatishe sala hii. Kufuatisha si unafuatisha tu, lakini inatoka moyoni. Kwa hiyo usisubiri mchungaji atuongoze sala ya toba hapa ili kutushirikisha meza ya Bwana. Maamuzi ufanye mwenyewe, ukijua maana ya hii meza ya Bwana ni ushirika wangu mimi na Mungu. Naweka agano na Mungu wangu kwamba mimi niko sawa na wewe Bwana. Naweka agano na Mungu wangu kwamba sitarudi nyuma Bwana Yesu, sitakusaliti. Agano lako na Mungu, Agano la milele. Bwana Yesu asema kwamba damu yangu ya agano la milele. Kale ni kajuisi, tukaa tunakunywa ni kajuisi, lakini ile maana yake ni kubwa kuliko kale kajuisi na kamkate. Bwana Yesu asifiwe. Ijumaa tutasoma madhara au tutajifunza madhara ya kushiriki meza ya Bwana ukiwa hauko sawa sawa. Unaweza ukaenda ukasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11. Ndio tutazungumza sana hapo. Madhara ya kushiriki meza ya Bwana ukiwa hauko sawa sawa na Mungu ama na washirika wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna swali ama kuna nyongeza, leo tuishie hapo. Mpe mic mama.
Bwana Yesu asifiwe. Nauliza mwalimu, ni kweli kabisa kwamba kushiriki meza ya Bwana uko tofauti na mwenzio inakuwa sio vizuri, lakini unakuta yule mtu umeshamuomba msamaha, amekukosea, na wewe ukiona kabisa, unaona kabisa, yani wewe una amani, hata ukiingia kwenye maombi una amani kabisa, kwa sababu umeshamuomba msamaha, ingawa wewe unakuta bado anakuhesabia ubaya, anakusema bado ubaya, lakini wewe kwa sababu umemsamehe na umesamehe, na saa zingine umefikia hatua hadi kumtamkia kwamba naomba unisamehe, yale yaliyotokea yaishe, kila mtu aendelee tu na maisha vizuri, lakini anakuhesabia, alafu mimi siku ya meza ya Bwana imefika, ina maana nitakuwa niko sawa kushiriki meza ya Bwana?
Uko sawa. Bwana Yesu anasema hivi, wasamehe. Usiposamehe hutasamehewa. Kwa hiyo wewe kama umesamehe, amenifanyia hivi mimi, yani nimeachilia, nimeachilia, nimeachilia kabisa. Wewe umemalizana na Mungu wako. Yeye aliyebaki kama mimi sikusamehe, tutajuana huko mbele kwa mbele huko, amebaki na Mungu wake. Sisi wengine tushatamkiwa kwamba tutaonana mbinguni. Lakini sikusamehe hata kidogo, tutajua huko kwa mbinguni huko huko. Nikasema sawa, tuonane mbinguni. Kwa hiyo mama, kama wewe umemwachia Bwana, naomba unisamehe kwa kweli nimekukosea na hivi na hivi na hivi, umeachilia. Wewe uko sawa mbele za Mungu. Toa sadaka yako vizuri, shiriki meza ya Bwana sawa kabisa. Sijui kama kuna wazo tofauti na hili ninalosema. Kama mna wazo tofauti kumjibu mama huyu. Kama una wazo tofauti sema. Haya, hamna. Kama kuna jambo lingine, kuna mwenye swali lingine au kuna mwenye hoja nyingine aseme. Kulikuwa na mkono umekufa. Kama imeisha basi tuishie hapo. Amen. Tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, asante kwa sababu imekupendeza utukumbushe maneno haya ambayo yamesimama kama agano letu mbele zako. Vile ambavyo umesema ya kwamba damu yako ni agano lako la milele na watu wako. Roho Mtakatifu, tafsiri hizi ambazo tumezitoa, bila shaka unazo tafsiri nyingine nzuri zaidi ya hizi. Na kuomba kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, Bwana ukaendelee kuyafafanua tafsiri hizi katika mioyo ya watu wako positively, ili kila mmoja akapate kujipambanua mbele zako ya kwamba niko sawa kula chakula cha Bwana, ama sivyo nijitakase, nijiandae vinginevyo. Na kushukuru Roho Mtakatifu kwa sababu wewe unasema baada ya hapa na kila mmoja wetu, nasi tunajikabidhi mikononi mwako. Twaomba neema na rehema zako Bwana zisitupungukie, e Mungu wa nchi, hata siku ile itakapotangazwa tutakapokula chakula cha Bwana nyumbani mwako pamoja na washirika wenzetu. Ninakuamini Mfalme, utatuandaa na kutujalia neema na rehema na tutapata kibali mbele zako. Sifa ni kwako na heshima ni kwako. Tumeomba haya na kuyapokea kwa imani katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki. Tukaribishe kama kuna mwenzetu ambaye anataka kuokoka apite mbele. Alikuwa hajaokoka na anaona kwamba nimekuja kanisani nipate kuokoka, karibu upite mbele. Haya, kama hamna, tukaribishe pia leo kama kuna mtu mdhaifu na anahitaji maombi au na jambo lako unaona kwamba watumishi wa Mungu wakuombee, naomba upite mbele. Amen. Mungu awabariki.